Kubwa tukagundua kwamba uhalifu huu unafanywa na makundi ya vijana wenye umri wa miaka 14 mpaka miaka 30. Lakini kingine tulichogundua ni kuwa viongozi wa makundi haya na baadhi ya vijana hawa ni wale ambao wametoka kutumikia vifungo magerezani. Kwa hiyo tumeendelea kupata taarifa mbalimbali, lakini pia tulisikia hata bunge hoja ya dharura ilitaka kujadiliwa bungeni, na Mheshimiwa Spika alielekeza serikali kuchukua hatua kwa sababu jambo hili liliwahi kutokea na bado tulichukua hatua ya kurejesha mkoa katika hali ya salama. Na ilifikia wakati wananchi wakawa na hofu na baadhi yao hata kupelekea kusema kwamba matamko haya tumeyazoea, kila siku wanatamka hivi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wana vyombo vyote, lakini matamko haya tumeyazoea. Na ilifikia wakati hata kufika kusema kwamba inawezekanaje jeshi la polisi likashindwa kukabiliana na watu wenye bisibisi na mapanga. Sisi kama serikali, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na wakuu wa wilaya wote, tulikaa na kuweka mikakati ambayo itatupa utekelezaji wa jukumu letu la kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wanakuwa salama, wao na mali zao, na kuendelea na shughuli zao. Hivyo tarehe 15 nikiwa kata ya Zingiziwa nilitamka operation Kabambe baada ya kujiridhisha maandalizi yote yamekamilika ya kushughulika na wahalifu. Operation hiyo katika siku hizi 4 toka nilipoitangaza tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 imekuwa na mafanikio mbalimbali. Taarifa ilitolewa jana na kamanda wa kanda maalum, aliitoa jana, lakini pia katika kikao chetu cha leo ameitoa. Mafanikio yake yamekuwa kwanza, moja, baada ya operation hii kuanza toka tumeitangaza, katika siku hizi 4 mkoa uko salama. Hilo la kwanza, kwamba operation imefanikiwa toka ilipotangazwa tarehe 15, katika siku hizi 4 tumeweza kudhibiti na mkoa uko salama. Niwapongeze jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, tukianza na wakuu wa wilaya na wenye viti wa serikali za mitaa, kwamba mafanikio ya operesheni hii ni ushirikiano wao. Kwa hiyo tunawaahidi hatutorudi nyuma, tutaendelea kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama, na tutaendelea kuhakikisha tunaendelea kudhibiti mipango ya kupanga matukio ya uhalifu. Hata juzi walitaka kupanga tukio, hayo yaliyotokea mliambiwa na kamanda wa polisi kanda maalum, walipanga kwenda kufanya tukio Goba na wakawekewa mtego Makongo, na walipoombwa wajisalimishe hawakujisalimisha. Jitihada zilifanyika za kupiga risasi hewani wajisalimishe. Tukio lenyewe limeelezewa vizuri jana, na hatimaye walitoka kutaka kuwajeruhi askari, na katika askari kutaka kujitetea ndo hao watuhumiwa 6 waliweza kujeruhiwa na kupoteza Maisha. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba mipango hiyo ya kwenda kufanya matukio tunaijua mapema, na hii inatokana na intelijensia ya jeshi la polisi na wananchi kutoa taarifa nzuri zenye mafanikio. Kwa hiyo kabla tukio halijatokea ni bora tukachukua jitihada za haraka. Hata juzi kule Ubungo walitaka kufanya tukio, lakini kabla hawajafanya nao waliweza kudhibitiwa mapema. Na hii ni kwamba nilishatangaza tarehe 15 kwamba tumeongeza askari 300 na nikatoa tahadhari, lakini mnaweza mkaona matukio ya Makwenda Makongo yanatokea tarehe 16 baada ya tamko langu, lakini pia hata kule Ubungo, maana yake watu hawa hawakutaka kusikia. Nirudie tena kwamba tumejipanga na nitaeleza mikakati tuliyojipanga nayo ya kuhakikisha kunakuwa na hali ya usalama endelevu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mafanikio mengine yalielezwa, lakini narudia hapa, ni kwamba vitu mbalimbali vimekamatwa. Vitu mbalimbali vya wizi vimekamatwa. TV 23, radio, lakini na watuhumiwa 135 wamekamatwa na wanaendelea na mahojiano na baadaye kufikishwa katika vyombo vya polisi. Lakini lingine, wanunuzi wa hizi bidhaa, TV, simu, maredio, wanunuzi wakubwa watano wamekamatwa wa hivi vitu. Na hilo nitalisema baadaye katika mikakati yetu endelevu ya kuhakikisha kwamba tunaharibu soko hilo, tunaharibu uhitaji huo, ili hawa watakaotaka kufanya mipango na kwenda kuiba wasiweze kufanikiwa. Sasa baada ya kueleza mafanikio hayo kwamba mkoa wetu uko salama toka operation ianze na tunataka kuwa endelevu, lakini pia idadi ya watuhumiwa ambao wamekamatwa, tunakuja na mipango ifuatayo kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa tulivu. Moja, vituo vyote vya polisi ambavyo vilikuwa vinafanya kazi kwa saa 12 watafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo vituo vyote vya polisi vitafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo maana yake ni kwamba polisi hawatolala na wako tayari kushirikiana na wananchi, na kule kuna mapolisi kata na wao watafanya kazi na vikundi shirikishi. Kwa hiyo kila kata, kila kituo cha polisi kitafanya kazi masaa 24. La pili ni doria ya magari imeongezeka. Tumepata magari mengine ya kuongeza nguvu, na sasa kila kata katika kata 102 kila kata kutakuwa na gari ya patrol kusapoti vituo vya polisi, kusapoti ulinzi shirikishi. Kwa hiyo patrols zitaongezeka, lakini kila kata kutakuwa na gari ya patrol. Doria itaongezeka. Maana yake kama vikundi vishirikishi vipo, kama polisi watafanya masaa 24 na doria pia, kila kata itakuwa na gari.
Kwa hiyo tunawashukuru wadau wote waliojitokeza, kwanza serikali yenyewe kuongeza magari, lakini pia na makampuni ya ulinzi kutupa ushirikiano katika jambo hili. Tatu, kutokana na unyeti wa jambo hili la ulinzi na kwa sababu tunao wenye viti hapo wa serikali ya mitaa, tumekubaliana kuweka mkakati kila mtaa kuwa na mkutano maalum kila mwezi katika wiki ya kwanza ya mwezi. Watachagua kama ni Jumamosi, Jumapili, namna watakavyopata watu wengi. Wiki ya kwanza ya kila mwezi, kila mtaa mkutano maalum wa kujadili swala la ulinzi na usalama katika mtaa huu. Wameshiriki vipi? Wananchi wamehamasishwa vipi? Hali ya ulinzi shirikishi ikoje? Namna wanavyofanya kazi vizuri na polisi kata na vituo vya polisi. Na mikutano hii itahudhuriwa na viongozi wa jeshi la polisi walioko katika maeneo hayo, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, wao watendaji wa kata, lakini pia kila kata na yenyewe itapokea taarifa hizo katika kata na wao kujadili kila mwezi mkutano wa kwenye kata ule hali ya usalama, na kumfikia atakuwa anajua katibu tarafa, afisa tarafa na mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, na kutoa maelekezo juu ya tathmini iliyofanyika kwa kila mtaa juu ya ulinzi na usalama. Nne, kwa sababu watuhumiwa wengi tuliowakamata wameeleza na wametoa ushirikiano kwamba wao wana soko lao, na katika matukio tulivyofuatilia watuhumiwa hawa wakikuta TV ndogo wanaivunja vunja, wameagizwa wapate TV kubwa, flat screen kubwa. Kwa hiyo kuna watu katika hao watano tunaowashikilia wanunuzi wakubwa. Kwa hiyo inatupa nafasi ya sisi kufanya operation kabambe kuanzia sasa juu ya wanunuzi wote wa vifaa vya wizi, kwa sababu kuna watu wana maduka hana risiti za kuagiza za kununua hapa, lakini anauza TV na simu za wizi. Tunapata ushirikiano na information za kutosha. Kwa hiyo nguvu pia inaelekea kushughulika na hili soko, na kwamba wao wanaeleza niletee TV ya aina fulani, kama simu sitaki kitochi, lete simu ya aina hii, ukiipata hii ni shilingi hii. Kwa hiyo na wananchi na wenyewe wanaambiwa dukani hii ungeipata kiasi hiki, hapa unaipata hiki. Na nyiwe muwe sehemu ya kutusaidia katika operation hii. Kwa hiyo tukishughulika na soko, maana yake soko hilo likiharibika watakosa wapi pa kuuza. Kwa hiyo nguvu tunaielekeza pia huko. Na watuhumiwa hawa 135 waliokamatwa wanatoa ushirikiano wa kutosha wa information nzuri, na hawa watano wakubwa wanaonunua tulionao wanaendelea kutupa ushirikiano. Kwa hiyo watu wote wenye maduka ya vifaa vya wizi, iwe vya magari, iwe vya majumbani, iwe hizo TV, iwe simu, kaeni chonjo. Tunakuja, tutafuatilia. Hatutotaka kumuonea mtu, lakini tutataka kujua ukweli, na tunaomba ushirikiano, watupe ushirikiano. La tano, kwa sababu watuhumiwa hawa walio wengi wameeleza Namna walivyotumikia vifungo, wengi ukikuta ni vijana, alihukumiwa mwaka mmoja miezi 6, amerudi anafanya kosa lile lile. Na wale viongozi wao ni wale ambao aidha alikuwa jambazi amemaliza kifungo, au tu kakata rufaa kashinda karudi mtaani. Sasa tumeamua, kwa sababu kamati za ulinzi na usalama zina vyombo vyote, wapo wakuu wa magereza katika wilaya, mkuu wa gereza mwenyewe yupo wa mkoa. Kwa hiyo kila anayetoka mtuhumiwa tutabadilishana majina yao kwa wale waliokuwa watuhumiwa. Hatuwezi kubadilishana majina ya mtu aliyehukumiwa tu kwa kumtukana mtu naye katoka, hatutomfuatilia huyo kwamba alitukana, lakini tutamfuatilia mtu ambaye alikuwa jambazi, alikuwa panya road, kamaliza kifungo. Tunataka kufanya ufuatiliaji, kila ambaye atatoka yuko wapi, anafanya nini, mienendo yake ikoje. Na hii ni kwa sababu tumejiridhisha asilimia kubwa ya wahalifu tuliowakamata wengi wametoka katika vifungo. Kwa hiyo hilo nalo ni miongoni mwa mikakati tuliyoiweka katika kukabiliana na jambo hili. La sita ni kuendeleza vikundi vya ulinzi shirikishi. Mafanikio haya tuliyoyataja yametokana na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wa mitaa na wananchi tushirikiane kwa pamoja. Tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama. Mitaa yetu iendelee kuwa salama. Na naamini kwa pamoja tukitambua kwamba na sisi tunao nafasi ya kushirikiana, naamini mitaa yetu itakuwa salama. La saba ni kwamba matukio haya yanafanyika na watuhumiwa tuliowakamata wote kwa kiasi kikubwa wamekuta na madawa ya kulevya, bange, cocaine. Lakini bange wamekamatwa na kilo 63. Kwa hiyo maana yake madawa ya kulevya ni kichocheo cha kufanya uhalifu. Kwa hiyo tutaendelea na operation ya wale wanaouza hizo bangi, madawa ya kulevya ambao ni kichocheo. Na hapa tutashirikiana na taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya na vyombo vingine vyote, kwa sababu wa vijana wale wameulizwa kwa nini mnapofika mnajeruhi watu. Anasema katika akili ya kawaida huwezi kumkata mtu panga mpaka uvute bangi, na sisi kwenda kufanya uhalifu lazima tuvute bangi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna haja ya kushughulika na vijiwe vyote vinavyouza bangi. Vijiwe hivyo vipo mitaani, vinajulikana nani na nani wanauza bangi, wapi utapata bangi. Lakini inaendana sambamba pia na mapagala. Mi naona ndo lugha rahisi, majumba yasiyomalizika ambayo hayajakamilika hayakai watu katika mitaa. Wenye viti wetu wanatusaidia kwamba matukio haya yanatokea, watu wanakaa katika mapagala, wanavuta bangi humo kwenye majumba hayo yasiyokaa watu. Lakini pia makundi mengine ambayo yatatusaidia ni vibanda umiza. Nako watu hawa wanapotaka kwenda kufanya matukio hukaa kwanza kwa kuangalia mipira, baada ya hapo Ndo upanga kwamba hapa ndo tutakutania kwenye kibanda umiza, baada ya hapo tunaenda kufanya uhalifu. Yote haya tumeyapata kwao, kwamba sisi tunakaa wakati mwingine kwenye mapagala, sisi wakati mwingine tunakaa kwenye vibanda umiza. Kwa hiyo pia wanaeleza tuna bodaboda zetu, tunawajua madereva bodaboda. Kwa hiyo wote hawa tunaomba ushirikiano katika kukabiliana na jambo hili. Mwisho nitoe wito kwanza kwa wazazi kuhakikisha kila mzazi anatimiza wajibu wake wa kulea mtoto wake, wa kufuatilia minendo ya mtoto wake, anavyorudi, anafanya shughuli gani, na usikubali kupewa zawadi usizozijua. Maana mwisho wa yote unaweza kuwa unapewa zawadi, katoka kufanya uhalifu, anakuambia mama, leo nimekuletea iPhone, baba nimekuletea hiki, leo tunabadilisha mboga, hujui kazi anayoifanya, lakini ndo unasikia mtoto wako yuko kituo cha polisi, mtoto wako kajeruhiwa. Kwa hiyo niwaombe wazazi tushiriki vizuri katika malezi ya watoto wetu. Watoto hawa ni wa kwetu, na huko kwenye serikali za mitaa tunakolishusha jambo hili kwenye hiyo mikutano, wanajua nani mtoto wa nani anafanya nini, mtoto wa nani ni mwizi. Kwa hiyo wazazi tuanze katika familia zetu kuona kwamba malezi tunaowapa watoto. Lakini pia niwaombe wananchi wote kutoa ushirikiano wa taarifa muhimu, sio taarifa za kuzusha hofu, sio taarifa za kutengeneza, sio taarifa za propaganda, lakini tutoe taarifa tunazihitaji sana, taarifa muhimu za kufanikisha. Wengi wametupa taarifa nzuri ambazo tumezifanyia kazi, zimeweza kuleta matokeo mazuri.